Mashairi. Hujambo na karibu tena mtazamaji. Kwa hivyo malengo ya somo hili au kipindi hiki ni kuwa ifikapo mwisho wa kipindi hiki, msomi ama ewe mtazamaji uweze kutambua bahari ni nini. Jambo la pili au shabaha ya pili ni uweze kujua aina tofauti tofauti za bahari za mashairi. Kisha uwe na uwezo au msomi awe na uwezo wa kujibu maswali ambayo yanatokana na bahari za mashairi. Kwa mfano, akiuliza kwenye mtihani, taja bahari ambazo zinajitokeza na shairi hili. Kwa hivyo lengo la mwisho ni msomi awe tayari kujibu maswali ya ushairi, haswa swali la kuhusu bahari ya mashairi. Hujambo na karibu. Kwanza mtazamaji, ukitaka kujua bahari za mashairi ama ukiangazia bahari tofauti tofauti za mashairi, tunatumia vigezo vifuatavyo. Kwanza unaangalia mpangilio wa maneno katika ubeti. Mpangilio wa maneno, kisha unaweza angalia mtiririko wa vina. Jambo la pili, unaangalia mtiririko wa vina. Tatu, unaangaza idadi ya mizani, idadi ya mizani, idadi ya mizani. Kisha tena tunaweza angalia idadi ya vipande, idadi ya vipande. Idadi ya vipande. Hivyo ukitumia vigezo hivi utaweza kujua bahari tofauti tofauti. Tuanze kufafanua kigezo baada ya kingine. Tuanze na kigezo cha kwanza, mpangilio wa maneno. Mpangilio wa maneno. Kwa hiyo mtazamaji, tukiangazia mpangilio wa maneno utapata bahari ambayo inaitwa kikwamba. Mtazamaji, hii bahari ni shairi ambalo utapata kuwa neno moja limejirudia kutoka mwanzo ama kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Kwa mfano, unaweza pata shairi ambalo linazungumzia mwanangu, upate neno la kwanza ni mwanangu, mshororo wa kwanza mwanangu, kisha maneno mengine yanaendelea hivyo. Mshororo wa pili mwanangu, mshororo wa tatu mwanangu, mshororo wa nne mwanangu. Kisha ukienda kwa ubeti wa pili pia unapata shairi limeanza bado na neno mwanangu, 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 mwanangu. Kwa hivyo bahari kama hii tunaita kikwamba, bahari ya kikwamba. Neno moja limetumika kuanzisha mshororo katika kila ubeti ama kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Kisha tukishaangalia kikwamba, pia kuna msuko, pia kuna msuko.
Mtazamaji, katika msuko unapata kuwa mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mingine. Mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mwingine. Kumbuka tunaangalia mpangilio wa maneno. Kwa hivyo utaona kuwa mishororo mingine iko na maneno mengi ama ni mirefu kuliko mshororo wa mwisho. Kwa mfano, unaweza pata shairi liko hivi, shairi liko hivyo, kisha mshororo wa mwisho unafikia hapa, mshororo wa mwisho unafikia hapa. Kisha ubeti wa pili vile vile ni hivi, kisha mshororo wa mwisho unafikia hapa katikati. Kwa hivyo hii bahari ambayo unaona mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mwingine tunaita bahari ya msuko, bahari ya msuko. Kwa hivyo shairi likiwa liko hivi, liko na huu muundo, alafu ulizwe eleza bahari ambazo zinajitokeza ama zinapatikana katika shairi hili, bila shaka utasema bahari ya msuko, kisha utoe sababu useme mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mishororo mingine, kisha utolee mfano, uandike mfano wa huo mshororo. Tatu, kuna bahari ambayo inaitwa pindu, nyoka au mkufu. Pindu, nyoka au mkufu. Bahari ambayo inaitwa pindu, nyoka au mkufu. Kulingana na neno pindu ni ile hali ya kujipinda, kujipinda namna hivi, Kujipinda au namna nyoka inavyotambaa, namna nyoka inavyotambaa, inavyosonga, huenda kwa hii namna. Au pia mkufu, mkufu pia unakaa hivi, mkufu unakaa hivi. Kwa hivyo kulingana na haya maneno ama haya majina ya hii bahari inamaanisha kuwa shairi litakaa hivi. Inamaanisha kuwa shairi litakaa hivi. Tuseme kwa mfano shairi linaanza hivi: ewe mwanangu, kisha liende hivyo. Shairi linaanza hivi, ewe mwanangu, kisha maneno mengine yanaendelea hapo, kisha kipande cha mwisho kwa mshororo mwisho kinasema natumai umesikia. Lakini hiki kipande cha mwisho kwa ubeti wa kwanza kinatumika kuanzisha ubeti mwingine. Kwa hivyo ubeti wa pili utaanza kwa haya maneno, kisha liendelee hivyo. Tuseme kwa mfano kipande cha mwisho kiishe hivi: uwe na heshima. Kisha hili neno uwe na heshima, hiki kipande uwe na heshima kije kuanzisha ubeti mwingine. Kisha shairi liendelee hivyo.
Ndiposa uishi sana, ndiposa uishi sana. Kwa hivyo utapata kuwa hili shairi maneno ambayo yametumika kumalizia ubeti mmoja yametumika kuanzisha ubeti mwingine. Kwa hivyo shairi liko hivi, haya maneno yamekuja kuanzishia hapa, kisha haya maneno yamekuja kuanzishia hapa, kisha tukiendelea na mfano mwingine utaona haya maneno yametumika kuanzisha ubeti mwingine. Kwa hivyo unaona kuna kujipinda, kuna kujipinda, kuna kujipinda hapa mtazamaji. Kwa hivyo ukipata shairi ambalo liko hivyo, maneno ya kipande cha mwisho kwa mshororo wa mwisho yametumika kuanzisha ubeti mwingine au ubeti unaofuata. Kwa hivyo hiyo bahari tunaita pindu, nyoka au mkufu. Pindu, nyoka au mkufu. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa tuangalie kipengele cha pili, kipengele cha pili cha kuonyesha bahari, tukiangazia mtiririko wa vina, mtiririko wa vina. Mtiririko wa vina tutapata bahari zifuatazo. Kwanza tutapata bahari inayoitwa mtiririko. Mtiririko. Mtazamaji, bahari ya mtiririko ni bahari ambayo unapata kuwa vina vya kati au vya ndani vinafanana kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho, na pia vina vya nje au vya mwisho vinafanana kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho wa shairi. Kwa mfano, shairi letu litakaa hivi. Kwa hivyo mfano wetu wa bahari ya mtiririko utakaa hivi, utapata shairi vina vya kati, kwa mfano tu inaweza kuwa ni na na na, ubeti wa kwanza, ubeti wa pili na na na, ubeti wa tatu vile vile na na hadi ubeti wa mwisho, kutegemea na hilo shairi liko na beti ngapi. Kwa hivyo kama shairi liko na beti tano utapata vina vya kati au vya ndani ni na kutoka mwanzo hadi mwisho. Pia ukikuja vina vya nje vinaweza kuwa ni na hadi mwisho, na si lazima vifanane vya kati na vya mwisho. Hata huku mwisho vinaweza kuwa ni ta, inaweza kuwa ni ta, lakini vitiririke hadi mwisho, ta ta ta. Kwa hivyo cha msingi ni kuwa vina vya kati vinafanana kutoka mwanzo hadi mwisho, pia vina vya nje vinafanana kutoka mwanzo hadi mwisho. Yaani huo ndio tunaita mtiririko, vinatiririka, vinafanana kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ukiona shairi ambalo liko hivyo utasema kuna bahari ya mtiririko. Kisha kulingana na mtiririko wa vina, bahari ya pili tunapata ukara. Ukara. Ukara nalo ni shairi ambalo vina vya kati vinaweza kuwa vinatiririka au vinafanana kutoka mwanzo hadi mwisho, au vina vya mwisho vinafanana kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini upande mwingine havifanani, vinabadilika badilika. Kwa mfano, unaweza pata shairi liko hivi. Shairi liko hivyo. Huu ni ubeti wa kwanza. Kikuja ubeti wa pili, Naam, hivyo. Ukija ubeti wa tatu bado ni hivi. Hivyo. Kwa hivyo mtazamaji, unavyoona huu mfano, kipande cha kwanza kimefikia hapo, vina vya kati kutoka mwanzo ni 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 hadi mwisho, hadi ubeti wa mwisho. Lakini ukija vina vya nje au vina vya mwisho utapata vinabadilika badilika. Kwanza kuna ti, kuna za, kuna ta, kuna la, kuna za, kuna ia, kuna ma, kuna ka, kuna pa. Kwa hivyo vina vya mwisho vinabadilika badilika. Hiyo bahari tunaita ukara. Pia inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa vina vya mwisho vinatiririka au vinafanana. Kwa mfano hii ni ikuwe hapa mwisho kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini hapa katikati vibadilike badilike. Kwa hivyo inaweza kuwa upande wote, aidha upande wa ndani ama kati utiririke, au wa mwisho uwe tofauti, au wa mwisho utiririke na wa ndani uwe tofauti tofauti. Kwa hivyo ukipata shairi liko na mpangilio wa vina namna hivyo, utasema kuna bahari ya ukara. Bahari ya tatu mtazamaji, kuna bahari ambayo inaitwa ukaraguni. Bahari ya ukaraguni. Bahari ya ukaraguni mtazamaji, ni bahari ambayo vina vya kati au vya ndani havitiririki ama havifanani kutoka mwanzo hadi mwisho au kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho, ilhali vina vya nje pia havitiririki kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo kuna mtiririko wa vina katika hilo shairi. Kwa hivyo ukiona shairi ambalo vina vya kati vinabadilika badilika kutoka mwanzo hadi mwisho, pia vina vya nje vinabadilika badilika kutoka mwanzo hadi mwisho, bila shaka utasema kuna bahari ya ukaraguni. Mfano ni huu, vina vinaweza kuwa na mpangilio kama huu: ni, ta, zo, ma, ka, lo. Nitumie mfano wa taribia: za, la, ma, ra, fa, ta. Mfano mzuri ndio huu mtazamaji. Ukipata shairi lako liko na huu mpangilio, vina vya kati havitiririki, yani havifanani kutoka mwanzo hadi mwisho. Kuna ni, zo, ka, za, ma, fa, mo, li. Kisha mwisho pia havitiririki: ta, ma, lo, la, ra, ta, zi, na. Kisha utasema huo mpangilio unatuletea bahari ya ukaraguni. Ukaraguni, vina vya kati na vya mwisho havitiririki au havifanani kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Kisha kuna bahari ya mwisho hapa, bahari ya mwisho kutegemea mtiririko wa vina. Bahari ya mwisho, kuna bahari ambayo inaitwa masivuni. Bahari ambayo inaitwa masivuni. Masivuni. Hii bahari nayo mtazamaji, ni bahari ambayo unaona vina vya kwa ubeti, vina vya ndani havifanani na vya nje, vina vya ndani havifanani na vya nje. Ndiyo bahari inaweza kuwa ya mtiririko, lakini unaweza pata vina vya kati na vya nje havifanani. Kwa mfano, unaweza pata hapa ni ni, hapa ni ti, ni, ti, ni, T, ni, T, ni, T. Nimetoa mpangilio wa mfano wa shairi aina ya tahmisa, shairi ambalo liko na mshororo mitano kwa kila ubeti. Kwa hivyo huu ni ubeti mmoja, mfano wa ubeti mmoja. Unaweza pata kuna mpangilio wa vina namna hivi. Hapa katikati kuna ni, alafu mwisho kuna ti. Ndio tunaweza sema kuna bahari ya mtiririko, lakini sasa bahari ya masivuni tunamaanisha vina vya kati na vya mwisho havifanani. Wakati mwingine unaweza pata bahari ya mtiririko ambayo vina vya kati vinafanana na vya mwisho. Unapata hapa ni ni, hapa ni ni, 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 kutoka mwanzo hadi mwisho. Lakini sasa bahari ya masivuni vina vya kati ni tofauti na vina vya mwisho. Vina vya kati ni tofauti na vina vya mwisho. Mtazamaji, tuendelee katika vigezo vya kuainisha bahari. Tuangalie kigezo cha tatu, idadi ya mizani. Tuone tunapata bahari gani. Kwa hivyo tukiangalia idadi ya mizani kama kipengele chetu cha tatu, idadi ya mizani, tutapata bahari ya kwanza, tutapata kikai. Kikai, bahari ambayo inaitwa kikai. Mtazamaji, bahari ya kikai ni bahari ambayo kwa kawaida tumezoea shairi la arudhi liwe na mizani 16, liwe na mizani 16. Yaani kipande cha kwanza kiwe na mizani 8, kisha kipande cha pili kiwe na mizani 8. Lakini utapata kuna shairi ambalo kipande cha kwanza kiko na mizani 4, kisha cha pili kina mizani 8. Au kipande cha kwanza kiwe na mizani 8, kisha cha pili au cha mwisho kiwe na mizani 4. Kwa hivyo utapata kuwa mizani ukiongeza pamoja haikui 16, itakuwa kama 12. Kwa hivyo hiyo bahari tunaita ni bahari ya kikai. Yaani kwa ufupi, kipande kimoja ni kifupi kuliko kingine. Kipande kimoja ni kifupi kuliko kingine. Cha kwanza kinaweza kuwa kifupi kuliko cha pili, au cha pili kiwe kifupi kuliko cha kwanza. Hiyo bahari tunaita bahari ya kikai. Pili, kwa hivyo hapa mfano ni huu. Mfano unaweza kuwa ni hivi. Huu ni mfano mzuri wa kikai muundo. Shairi litakaa hivi, mishororo yake itakaa hivi. Kipande cha kwanza mizani 8 8, cha pili mizani 4, au vipande vya kwanza viwe na mizani 4 4, kisha vipande vya pili au vya mwisho viwe na mizani 8 8. Hiyo ndio bahari ambayo tunaita bahari ya kikai. Kisha kuna bahari ambayo inaitwa mandhuma. Bahari ambayo inaitwa mandhuma. Bahari iitwayo mandhuma. Mtazamaji, mandhuma ni bahari ambayo kipande cha kwanza kinatoa wazo ama kinatoa swali, kisha kipande cha pili au cha mwisho ni kama kinatoa suluhisho ama jibu. Unapata kuwa kipande cha kwanza kinatoa kitu kama swali, kisha cha pili kinakamilisha ujumbe kwa kutoa labda jibu. Mfano mzuri ni kama ufuatao. Mfano mzuri ni kama ufuatao. Inaweza kuwa ningekuwa na uwezo 1 2 3 4 5 6 7. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa na uwezo Ningepaa juu angani. Kwa hivyo unaona kuwa kipande cha kwanza kinatoa wazo, kisha cha pili kinatoa jibu ama kinakamilisha ujumbe. Kwa hivyo bahari kama hii tunaita mandhuma. Ningekuwa na. Kwa hivyo ukiangalia huu mshororo utaona kuwa kipande cha kwanza kimetoa wazo, kisha kipande cha pili ni kama kinatoa suluhisho. Kwa hivyo kwa ufupi tumesema mandhuma ni bahari ambayo shairi, ukiangalia mshororo, kipande cha kwanza kinauliza swali, kisha kipande cha pili kinatoa jibu, au kipande cha kwanza kinatoa wazo, kisha kipande cha pili ni kama kinakamilisha wazo hilo. Mtazamaji, kufikia hapo, ningependa tuangalie bahari zinginezo, na hizo bahari ni sakarani, malumbano, ngonjera na sabilia. Kwa hivyo tuanze na bahari ya kwanza hapa. Hizi ni bahari nyinginezo za kuongezea kando na zile ambazo tumeangalia kwa kutegemea vigezo hivi vinne. Kwa hivyo kuna bahari kando na hizi ambazo zinatokana kando na hivi vigezo vinne. Bahari ya kwanza ni sakarani, na mtazamaji, sakarani ni bahari ambayo hujitokeza wakati shairi liko na zaidi ya bahari moja. Kwa mfano, tukiweza kuwa na shairi alafu tupate kuna mtiririko, tupate kuna bahari ya kikwamba, utapata kuwa hilo shairi tayari lishapitisha bahari moja ama zaidi ya bahari moja. Kwa hivyo tunasema kuwa bahari nyingine, kuna bahari ya sakarani. Kwa sababu gani? Kuna bahari zaidi ya moja, kuna mtiririko na kuna kikwamba. Kwa mfano tu mtazamaji. Pili, bahari ya malumbano, utapata kuwa shairi hilo kuna mtunzi mmoja wa shairi ametunga kuhusu jambo fulani, kisha kuna kuwa na mtunzi mwingine ambaye atatunga shairi lingine kwa kupinga ama kuunga mkono shairi ambalo mtunzi mwingine ametunga. Atuseme kwa mfano Collins ametunga shairi fulani, Collins ametunga shairi fulani kuhusu kwa mfano shairi linasema elimu ni nguzo ya maisha. Elimu ni nguzo. Kisha utapata mtunzi mwingine akishasoma hili shairi la Collins anatunga shairi lingine kupinga hili shairi la Collins. Tuseme huyu anaitwa Philip. Utapata kuwa Philip anatunga shairi kusema elimu si nguzo. Yaani anatunga shairi lingine kupinga hilo shairi la Collins. Collins alitunga shairi akasema elimu ni nguzo, kisha Philip baada ya kusoma hilo shairi akapinga kauli ya Collins akasema hapana, alafu akatunga shairi la kupinga hilo shairi lake akasema elimu si nguzo. Kwa hivyo hapo tutaona kuwa kuna bahari ya malumbano, yaani watu wawili wanabishana kuhusu, watunzi wawili wanabishana kuhusu mada fulani katika kutunga mashairi. Kisha kuna shairi la ngonjera. Shairi la ngonjera linafanana na malumbano, lakini sasa bahari ya ngonjera nayo watu wanabishana, lakini ni kwa shairi moja. Kwa mfano, si lazima iwe kubishana, inaweza kuwa ni mazungumzo, labda wanazungumzia kitu fulani. Unaweza pata ubeti wa kwanza, ubeti wa kwanza ni mwana ametunga shairi, anaongea ubeti wa kwanza. Huyu ni mwana. Kisha ubeti wa pili unapata ni mzazi. Kwa hivyo mtazamaji, ukiona mfano huyu ni mwana anatoa wazo, anatunga shairi kwa ubeti wa kwanza, ubeti wa pili ni mzazi, ubeti wa tatu ni mwana, ubeti wa nne ni mzazi. Hivyo wanabadilishana hivyo, huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi. Kwa hivyo hiyo bahari tunaita bahari ya ngonjera, tunaita bahari ya ngonjera. Kisha kuna bahari ya mwisho hapa ambayo ni bahari ya sabilia, bahari ambayo inaitwa sabilia. Hii bahari ni shairi ambalo inapatikana kwa shairi ambalo halina kibwagizo, shairi ambalo halina kibwagizo.
Ukipata shairi mshororo wa mwisho kwa kila ubeti haujarudiwa rudiwa, utasema kuna bahari ya sabilia. Kwa hivyo ukipata shairi mshororo wa mwisho, kwa mfano hapa kuna mshororo fulani hapa, kisha kwa ubeti wa pili kuna mshororo ambao umebadilika, ni tofauti kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, utasema kuna bahari ya sabilia. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, nimefika mwisho wa Bahari za Mashairi. Napenda tu usiende mbali na mimi, uwe tayari kutazama video ingine kwa kipindi kifuatacho, ambapo nitaangalia mbinu za lugha na pia nitaangalia uhuru wa mshairi ama kanuni za kiarudhi, ambalo pia ni jambo la kimsingi katika uchambuzi wa mashairi. Shukran, tukutane kipindi kijacho.